Sikuwahi kutangamana nawe, ila nimetangamana sana na kazi zako. Sikuwahi kugusa mkono wako, ila mkono wako wa uandishi umeyagusa sana maisha yangu. Hukunijua, ila mimi nilizijua sana na kuzitambua kazi zako. Kuna wakati kidagaa kinaniozea, maana nina damu nyeusi, ila ninaamini kuwa nitapata nyota ya almasi na kwamba itakuwa siku njema. Ken, kuna kipindi najiwa na ndoto ya Amerika. Maadamu mbaya wetu yule aliyekosa kuimba wimbo wanasikia sauti ya mama kwa sababu ya kujua kizungu eti Bobby the Dog ameleta homa ya nyumbani. Nayo kalamu ya Maria imepotea baada ya mtu wa mvua kutofuata maelekezo ya maskini babangu. Nazidi kukukumbusha kuwa ukarimu wa Maria ule upande mwingine umesababishia maskini milionea kukalia kiti cha moyoni na kuwa waja wa leo. Walibora, sauti yako ya kipekee ingali masikioni pangu hadi kesho. Utangazaji sako kwa bako una haiba yake tu. Haukuwa na kifani wala mfano. Hukuwa na makeke ulipotamka. Uliongea kwa utaratibu, ishara kwamba uliyawaza sana maneno yako kabla ya kuyatoa kwa watu. Nchi ilijaa simanzi kwa tanzia yako, ila mbingu zilitia muhuri kuwa shujaa ameumaliza mwendo. Kazi yako uliifanya ukamaliza. Ulitengeneza njia katikati ya miba ili sisi tunaokuja nyuma tupitie. Ulikuwa mzuri, ulituachia kisima cha hekima, sinia la nasaha pamoja na kikoba cha burudani na elimu. Mawazo yako chanya uliandika katika mioyo ya wanafunzi, walimu, wakufunzi, wahadhiri, watangazaji na wapenzi wa lugha shirafu ya Kiswahili. Asante sana mwadhamu hayati Ken Walibora Waliaula. Kokote roho yako iliko, pokea maua yangu. Tutaonana majaliwa, maadamu safari uliyoiendea ni safari yetu sote. Usihofu na hali yangu. Hasani mwana wa Ali ananilea na kukilea sana Kiswahili changu. Endelea kupumzika kwa amani, Ken Walibora. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.